Jamaa mwingine
Eh?
wewe utapeleka cheki yenye imekansuliwa kwa banki na ikubaliwe.
Unashikwa bro.
Sasa yake jamaa alikuwa na cancel, alikuwa ameandikia sijui nini mamilioni, alafu ana cancel kaandika vitu vingine, peleka banki tena unarudishwa, anasema
Eh. Hiyo ni nini hiyo?
Anga peke yake.
Pikipiki ame oh.
hii ya stima kama ni
Huyo sasa amepanic. Amepanic. Sasa huyo amepanic.
na anaangukia gari,
Huyo amepanic sasa, huyo atashikwa.
Urudishe gari.
gari amekuja kumsaidia.
Sasa kwa sema mkuja kwa sema ametoroka. Ile stima.
Amemsamea.
Jamaa alikuwa anapiga simu bank, anauliza nani huyo, anasema hiyo cheki irudi, nipatie huyo. Wewe kidogo anamwambia ngojea kidogo, usitoke bado. Anapiga headquarter huko kwa bank, naambia hiyo ni cheki ya uwizi. Ananituma bank na ana pesa, unajua pesa alikuwa anatoa yote, anaweka saa saba, atatoa milioni kama kadhaa. Alafu kidogo anasema by saa 8 kuna pesa inaingia, na kweli inaingia. So utaenda bank ukuchukulie pesa, ukiangalia akaunti haijaingia. Nipatie wewe hapo
Twende.
unakaa maridadi. Kuna mtu si lazima eti aende banki eti amejaza, yeye anapewa pesa, inaandikwa nani amechukua pesa, ni kama pesa ya kioski. Simu tu peke yake, patie huyo milioni 1 saa 10 hiyo pesa itarudi. Sawa sawa sawa. Huyu jamaa amejenga manyumba town, anauza magari, ako na maduka za kuuza manguo, ako sijui na nini. Utakuja kukutana na yeye, unaongea na yeye, ona, unaongea na yeye na anahesabu pesa. Brother ndiye ameweka hapo sasa, nimefika pia hiyo pesa. Hata ukienda ukae uhesabu kwa jamaa Yesu, umekaa chini na unahesabu, yeye hapo anaona hivi.
Hai.
Huyu jamaa anahesabu huku ukiongea, anaendelea kupresent,
Huyo jamaa nimemwangalia hivi. Huyo jamaa nimemwangalia hivi.
akikupatia pesa hivi, wewe ufikirie eti labda zimepita, haki unapiga kwa mashini kwa banki mia, hakuna hata imepita sana.
Huyo jamaa nimemwangalia. Hai.
Hakuna hata kukunia.
Angalia.
Acha tuone kama ambulance itapita.
Unajua hizi magari zitapita, hawataki magari ziingie. Wataweka wapi? Magari zikitoka kuingia town.
Pikipiki. Ukionekana tu hivi ukuja. Hai.
Wapi hapo? Ah, Globe huko ukipita unajiuza tu. Globe hapo si wanafunganga. Pitia tu highway, Uhuru Highway. Ingilia taona Uhuru Highway.
Unajua nafunganga hapa Central. Hawa ndio naenda.
Ah.
Hapa Central inafunga.
Lakini unaona ukipita tu Uhuru Highway, unapita tu vizuri.
Na unajua saa hii sasa wameshikana mpaka uwezi. Mtu anakukamata kwa
Bwana, huyu jamaa amenifurahisha bwana. Amewaambia hizi vitu niliziona wakati wa Moi. Toa hii ujinga kwa barabara. Ameshuka akavuta ile miba akatupa huko, akaambia bibi yake ngurumisha gari.
Nani?
Amepita akaingia kwa gari akamwambia wacha hiyo ujinga bwana, mimi naenda mahali naenda, alafu mimi mnanisumbua.
Wapi Kangemi?
Nani we?
Hapa State House hapa chini.
Eh.
Wameweka road block.
Hii apareta.
Hii hapa ndio.
Jamaa alikuwa anaenda hivi, ako na Land Cruiser anaenda hivi.
Eh.
Wamemfungia, wamemwambia eti hakuna njia. Ameambia bibi kuja shika hii steering. Ameshuka amemwambia ujinga niliona wakati wa Moi sio sahihi mnaniletea. Akashika ile miba akavuta akatupa huko akaambia bibi twende. Wamebeba ile miba wameweka kwa Land Cruiser wameenda. Wako hapo.
Wanamkimbiza
Au unajua sasa mpaka mtoroke mjui ni nani?
Amewaambia hii ujinga niliona wakati wa Moi sio sahihi mnakuja kuniambia.
Unajua mtu hawezi fanya hivyo ovyo ovyo.
Wewe ni mtu ako na kacheo.
huyo mtu wacha, na hiyo story unasema ni mzuri. Huyo mtu ukiona anafanya hivi si mtu kama kweli, mtu ako Na karatasi ya
Eh, ameshuka tu chini, akaambia bibi endeshe hiyo gari
Ndio hiyo, hawezi
wewe utafanya na sasa ukiachia
nione mtu akikuzuia. Ameshika ile miba hivi akatupa huko, akawaambia ujinga niliona wakati wa Moi sio saa hii mnaniambia.
Bibi yake akaendesha.
lazima umesoma baba.
Wamepita, bibi akaendesha gari wameenda. Alikuwa anaenda saidi ya State House hiyo njia.
Serikali.
Ai, amewaambia hii ujinga bwana niliona wakati wa Moi sio saa hii mnaniambia.
Sio sahi unaniletea upuzi hapa.
Huyo jamaa nimemvulia kofia mpaka watu walikuwa hapo wameangalia polisi, polisi wameaibika, wamebeba ile miba wameweka kwa gari wameenda.
Unajua naye mtu hawezi fanya hivyo.
Hapo sheli, hapo sheli.
Eh?
Eh?
Kama ana karatasi refu.
Hapa ni
Kama una karatasi mwingine alikuja pale na peji kwa cleaner pale. Akauliza wapi akanjo? Hata tuko kumbe walikuwa wamejificha. Saira ametoka pale ndani akapata gari yake imefungwa ni nini na alikuwa amesimama. Na ameshika suti zake hivi. Jamaa aliekelea kwa gari akasema nani amefunga? Tukasema wale kanja kawaida. Pale aliwapiga alafu wakafungua, jamaa walifungua haraka haraka mguu akaweka.
Aliwapiga makofi.
Aliwashika hivi wote akapiga hivi akapiga makofi akaambia fungua hiyo upuzi. Hata karibu aweke kwa gari wakamwambia hapana. Angeweka kwa gari naenda
Wataki jeshi ende tao.
na ni jamaa mmoja tu.
Ewa.
Wewe usicheze.
Unajua kuna watu hii Kenya bwana, huwezi tishia.
Eh?
Huwezi tishia.
Kuna watu.
Superloaf amepotea.
Hapo
Si ndio huyo?
Ai, huyu jamaa amenifurahisha bwana. Amevuta hiyo miba akawaambia hii ujinga, toa takataka hapa hivi.
wanafanya namna hiyo wamesimama.
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu na nyinyi mnaniambia nimefunga. Nimefunga nipitie njia gani? Nikitoka kwa nyumba nilijua ninaenda mahali fulani, nyinyi mnaniambia nirudi niende wapi? Akatupa huko kando. Akaambia bibi wewe tuende bwana, wachana na hao.
Wanakutana na
Eh?
Sio mtu hivi.
Sio mtu hivi hivi. Ni yule mtu hata ukienda wapi hakuna mahali utampeleka.
Na biashara. Hana biashara. Ndio namwambia pita njia.
Sio nafanya kwa sawa.
Pita twende na wewe niambie tunaenda wapi.
Lakini hii this is inconveniencing what? Hizi vitu wangeweka, unaona pale University Way. Waweke na Kenyatta Avenue. Na hapo njia ya kuingilia utalii kama wataki watu waingie town, lakini unapita tu ukienda shughuli zako.
Wala anaenda mguu, sasa hao Gen Z wanaenda mguu town.
Si hao watu wote wenye wanashukishwa hapa ndio wale wanaenda town.
Ndio wanaenda town. Hata wanazuia pikipiki na gari.
Sasa wale watu wanaenda wapi wapi? Ni town wanaenda.
Wanaenda town. Town.
Na hao ndio watu maandamano, sio gari, gari sio maandamano. Na hakuna mtu anapeleka gari yake town leo, uende usipende.
Yaani mbeka sasa na hapo.
Hii ni roli.
Ah, hii ni baiskeli.
Eh? Haya, weka baisikeli ng'ambo ile, pikipiki zikae.
Hii ni baiskeli. Ah, pikipiki zinakaa huko, baiskeli zinakaa hapa.
Wewe peleka baisikeli huko bwana.
Hapana, hiyo pikipiki inawaka moto.
Watu ai.
Angalia huku chini.
Wacha upuuzi bwana.
Angalia huyu. Na ameangalia mbio.
Unajua nilikuwa nafikiria hii imeanguka.
Eh, sasa umeona imeshika moto. Eh, lakini by the way kulikuwa na hiyo ni petroli.
Kweli inaweza anguka ishike.
Kulikuwa ni rahisi sana. Unajua mtu unaona saa hii nifungue tangi hivi.
Inaweza anguka bwana, usione
Sasa hata hakuna kazi bwana.
Unaona saa hii nifungue tangi hivi. Na hiyo sigara iko hapo.
Laini haiwezi.
Tena mtu wetu.
Inavuta.
Haiwezi.
Inavuta.
Sina ya. Oh, sijai apite.
Ai, inavuta bwana.
Sijai.
Wewe unasema inavuta.
Siwezi vuta. Hakuna.
Inavuta vizuri sana papa.
Hata inazimika.
Ukifungua hii tangi, hiyo nini ya petroli inakujanga hivi.
Eh, hiyo hewa.
Inavuta. Wewe unasema nini bwana?
Ukiangalia inafanya fanya hivi ukiangalia.
Eh, itavuta.
Ai, wewe ushaiangalia petroli ikiwekwa
Ukiangalia inafanya fanya hivi.
Haiwezi vuta, itazima.
hivi venye inafanya fanya hivi?
Hebu jaribu.
Siwezi vuta.
Ai.
Wewe unataka tuchomeke.
Si ujaribu tu tukiwa hapa.
Eh, wewe wacha kwanza niende jaribu bwana.
Wewe.
Eh,
Hizi mafuta ile ya kitambo bana, hii ni fake.
By the way, sijai akisha ikiwa
usiwahi danganywa bro. Hata ukiwekewa mafuta unaonanga hiyo nini venye inafanya hivi. Hiyo sasa ndio mbaya.
Akaona ameinamisha hiyo sigara akaekelea hapa kwa nini haijavuta hapa.
Hiyo inaitwa paper baba, si paper. Hiyo lazima ukuwe na makaratasi yote kwa hiyo karatasi. Si rahisi.
Sasa huko mahali wanaonyeshwa, unaonyeshwa kwenda wapi?
Shida
Wanataka kujua unaenda wapi, mbona unaenda
ni